Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko pamoja kunako machanela ya Dr. Abdilaziz. Kumbe nakuja kwa mpigo mmoja ambaye utakuwa na njia mbili. Mpigo wenyewe ni kama vile unaona ya kwamba tuchangize fikra na matibabu ambayo inatesa watu ulimwenguni, hasa hasa wamama wanasumbuka sana. Utamkuta mama iko na kiste na mama yule yule yupo na apandisite. Naam, kwa haraka nakuja ili tuwasaidie tuwagomboe wengi ulimwenguni. Na kama ulikuwa bado hujasikia chaneli zangu na ndio mara yako ya kwanza, basi ungana nami kwa kupiga kengele pale ili upate machaneli yetu sawa sawa, na kila somo utalipata wazi kwa wazi. Ni lazima tuchangize fikra, usambaze, uwasaidie wenye kuwa na matatizo haya fatayo kutokana na hali ya usumbufu wao. Huenda hawana pesa kwenda hospitali, si unaona ndugu yangu eh? Huenda hawana pesa kwenda hospitali, hawana pesa kujitunzisha, ili wamuombe 700, 1000, 200, 100,000 apasuliwe. Apandisiti inakoma kwa mti huu. Apandisiti inasimama kwa mti huu. Upasuaji marufuku. Kiste yako ambayo nayo inasimama kwa mti huu, na moja kwa moja biiznillah tupilia mbali mti huu kwa jina ambaye siwezi kuwapa jina kwa kuwa majina yanategemeana na makabila zao, lakini wewe tizama hali ya mti huu kwako unaupata aje, sehemu ulipo unaupata aje. Naam, Kibaraka Umu anaongea. Wewe mwenye kuwa na appendicitis, tembelea kunako mti huu, tafuta mizizi ya mti huu kweli kweli, mizizi ya mti huu, alafu baada ya kuichimba utaparua, unapata unga wake. Saga upate unga laini ambaye unga huyo utaweka kando. Lakini pia vile vile una haki unatafuta chumvi ya mawe. Una haki moja kwa moja unatafuta chumvi ya mawe, na ukipata chumvi ya mawe unapata chumvi asilia. Chumvi asilia ndiyo takutumia picha pale ili uone chumvi asilia. Yaani kuna chumvi ya asili ambayo inatokana na miti ya ngazi, ndiyo. Hivi ndio hivyo, chumvi asilia, chumvi ya asili. Ndugu yangu, ukipata chumvi ya asili utakuwa unasaga unga wa chumvi ya asili, utakuwa na ukali kidogo na uzito kidogo yenye kuinukia unga wa mti kama huu. Mti huu. Mchanganyiko huyo utafanyaje? Moja kwa moja wenye kuzurika wakupime mbele, usitumie tiba kabla hujapimishwa. Nendeni hospitali, mwambie daktari wako, mimi nimezurika, tumbo imeniuma. Ahakikishe kweli kabisa upo na vitu viwili. Moja, upo na kisti, na pili upo na apandisiti. Jameni, hapo upige vigeregere, rudi nyumbani. Kibaraka anaongea hapa ni sawa kabisa. Mti huu baada ya kupata unga wake kwa kutokana na mizizi, utakuja unachanga na chumvi ya asili. Hakuna kunywa, hakuna kukoga, hakuna kujipaka. Wakupigie ugali. Wakupigie ugali wote wa aina zote ambao unakula, huo ugali wa mahindi au muhogo, lakini sambaza kwa vizuri na roho safi, uokoe wengi. Utakamata unga huyo unachangizwa kwa chumvi ya asili kidogo na unga wa mti huu kidogo, weka ndani ya tonge ine ya ugali. Kula jinsi unapenda kula, kushiba shiba, lakini ile ini itafanya kazi. Ukitumia leo unatambuza siku moja, baadaye unatumia tena ine, unatambuza siku moja. Baada ya hivyo unafanya siku ine ya mpigo kwa kutambuza tambuza siku moja moja. Jameni, nenda mwambie mganga wako, mganga, mimi nakuja kwanza unipime kidogo. Mganga nipime, nijue uzito wa mwili wangu. Mganga ataangalia. Ukabahatika baada ya mpigo moja, wallahi utarudi nyumbani unapiga vigelegele. Atakwambia mganga, mimi sioni tena ugonjwa. Hapo unafaulu. Yaani hapo ugonjwa unakwenda moja kwa moja, ugonjwa unakimbia na unakwisha moja kwa moja, hauwezi kurudilia tena dawa hii. Lakini ukakuwa bado, huenda ugonjwa ulikuwa mzito sana, ulikuwa katika hali kubwa, ili usipate kupona kwa mpigo moja, utaendeleza tena, unapiga tena mane, hivyo hivyo unapiga tena mane, unatambusha mane Hivi kwa uwezo wa Mungu tupilia mbali pote popote potelea huko. Naam, ungana nasi kwa kupiga namba alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Narudi tena alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Wasaidize wajane, wanyonge, walemavu na wenye kuonelewa bure. Katika tripu yenye kuja tutaongelea kindani sana kuhusu habari ya mizizi ya mti huu. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.